Nisichukue muda mrefu, nichukue nafasi hii sasa nitangaze matokeo ya uchaguzi kwa nafasi ya makamu mwenyekiti wa halmashauri. Idadi ya wajumbe walikuwa 41. Idadi ya kura zilizopatwa ni 41. Kura zilizoharibika hakuna. Kura halali ni 41. Ndugu Zakayo Tendeje Mtafya amepata kura 6. Ndugu Christopher Fanuel Tweve amepata kura 8. Ndugu Kabuje Simon Mtope amepata kura 27. Kwa mujibu wa kanuni kwamba mgombea yeyote ili aonekane mshindi apate zaidi ya nusu ya kura. Kwa mamlaka niliyopewa namtangaza ndugu Kabuje Simon Mtope ndio atakuwa makamu mwenyekiti wa halmashauri ya Rungwe.
Oye. Ndugu viongozi wenzangu, waheshimiwa madiwani pamoja na waheshimiwa wabunge, nina moyo mweupe sana kutamka yafuatayo kwenu kwamba uchaguzi umefanyika kwa uwazi, kwa viwango vya juu, na matokeo haya mimi nayapokea, na niseme nitatoa ushirikiano kwa kadri nitakavyojaliwa na Mwenyezi Mungu kumpa ushirikiano makamu mwenyekiti wangu ambaye ni Kabuje, lakini pia mwenyekiti wa halmashauri.
Tumepoza, lakini hali ilikuwa sio nzuri pale tulipokuwa tumekaa. Lakini swala la pili ni wajumbe. Hakuna mjumbe aliyekuwa amenionyesha hata mmoja kwamba ataninyima kula. Wote mlikuwa mnacheka. Nimeshangaa sana. Haya mimi kwangu nimechukua ni maajabu ya dunia. Lakini yote by yote, ndugu zangu, tuna jukumu moja tu la kujenga halmashauri yetu ya Rungwe. Nataka niwaahidi kwamba nitashirikiana vizuri na makamu mwenyekiti kuhakikisha halmashauri yetu inakwenda mbele. Lakini pia nitashirikiana na mwenyekiti wa halmashauri kuhakikisha kwamba halmashauri yetu inasonga mbele. Uchaguzi ndivyo ulivyo, hatuna namna. Ukweli ni kwamba wanasemaga jamani, poleni, lakini unakuwa umepigwa, hakuna namna. Kwa hiyo niseme asanteni, asanteni sana. Tutashirikiana na viongozi waliopita kuhakikisha kwamba tunajenga halmashauri yetu.
Amefanya uchaguzi huu uende vizuri kwa jinsi hii. Lakini niwashukuru sana sana waheshimiwa madiwani wenzangu kwa ajili ya kunipa hizi kura za imani ambazo zimekuwa ni nyingi mno. Ninawashukuruni sana, ninawashukuru sana sana. Nilipokuwa naomba kura ilikuwa siwezi kuona kama hivi kweli inawezekana, lakini kumbe imewezekana. Ninawashukuru sana kwa kujenga imani kwangu, lakini niseme kwamba hata kwa wenzangu ambao tulikuwa tumeshirikiana pamoja kwa ajili ya kuomba hii nafasi, niombe tu kwamba tuko pamoja kama ulivyosema mwenyewe, nafasi ilikuwa ni moja, lakini sisi tu wengi. Niombe tu kwamba naomba ushirikiano wenu ulio mzuri ili tuweze kuijenga halmashauri yetu vizuri na kwa umoja uliotukuka. Niwaombe sana kwa ajili ya hilo. Bila kwa hivyo manake itakuwa ni ngumu. Uchaguzi ulikuwepo na sasa umepita, tutaanza na mambo mapya ya kuijenga halmashauri yetu. Niwashukuru sana kwa ajili ya kura nyingi ambazo mmeweza kunipa. Asanteni sana.